Mstari wake ni wa 6 na mstari wa 7, maandiko anasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Kwa hiyo ujumbe malaika wa kwanza unatuita tuweze kumwabudu Mungu aliyeumba mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Kwa hivyo tunaitwa kwenye ibada ya Mungu wa nini? Wa kweli, Mungu muumbaji. Huyo Mungu muumbaji ni nani? Kitabu cha Mwanzo 1:26. Hilo ni baadhi ya mafungu ambayo watu wanapotoa. Tunaanza hapo. Mwanzo 1:26. Hilo fungu watu wengi wamelitumia vibaya kwa kutaka kuweka mawazo yao ndani ya fungu hilo, badala ya kukubali Biblia yenyewe ijieleze. Biblia huwa inajieleza, haitaki nadharia za watu wala Biblia ama Biblia, yani scriptures, mafundisho ya Biblia hayataki wewe uweke dhana zako na mawazo yako ndani, yanataka uruhusu Biblia ijieleze yenyewe. Soma hiyo.
Inasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu.
Safi. Mungu akasema, Aliyesema ni nani?
Ni Mungu.
Huyu aliyesema ni katika wingi ama ni katika umoja?
Katika umoja.
Mungu akasema, akasema ni mmoja ama ni wengi?
Ni mmoja.
Mungu akasema na tufanye nini?
Na tumfanye mtu kwa mfano wetu.
Hapo na tumfanye ni wingi ama ni mmoja?
Ni wingi.
Ni wingi, si ndio?
Naam.
Kwa hiyo Mungu aliyesema ni mmoja. Alipoongea aliongea kwa wingi. Tuko pamoja eh?
Naam.
Sasa nataka Kiswahili kieleweke. Kiswahili kifanye nini?
Kieleweke.
Ina maana ya kwamba yeye anapozungumza ni yeye anazungumza
mmoja,
alafu anapoongelesha anaongelesha mwingine, hivyo anakuwa zaidi ya wangapi? Wa mmoja, si ndio?
Naam.
Kwa hiyo maandiko anasema Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano Leo nikiwa nataka kuambia ile kijana wangu tutengeneze meza, alafu mwingine anayeshuhudia aseme Mutisya akasema, Mutisya akasema na tutengeneze meza.
wetu.
Ina maana ya kwamba Mutisya akiongea anaongea na mwingine, kweli ama uongo? Zaidi ya mmoja, lakini anayeongea ni nani? Sasa ndivyo Biblia inavyosema. Hicho ni Kiswahili tu, ni lugha, lakini kabla tujaingia katika Biblia kuangalia Mungu alikuwa anaongea na nani, alafu tuweke thibitisho zaidi ya roho ya unabii, basi tutakuwa tumeelewa. Kwa hiyo kwa lugha tu peke yake inafaa kusaidia kuelewa huyu Mungu anayezungumza mmoja, maana amesema Mungu akasema, huyo ni mmoja, si ndio? Alafu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Wetu ina maana ya kwamba sasa amekuwa zaidi ya
mmoja.
Ya mmoja. Sasa ina maana ya kwamba Mungu alikuwa anaongea na mwingine ama na wengine, si ndio? Sasa tuulize Biblia, Mungu alikuwa anaongea na nani? Nani aliye mfano wa Mungu? Ama nani walio mfano wa Mungu ambao hawakuumbwa, ambao Mungu anawahusisha katika uumbaji, anawaambia na tufanye mtu kwa mfano
wetu.
Sasa tuulize Biblia. Msomaji, nani aliye mfano wa Mungu?
Naam.
Nipe kitabu ni kile cha Wakolosai 1 na mstari wa 3. Wakolosai 1 na mstari wa 15, samahani.
Inasema, Naye ni mfano wa Mungu asionekana.
Safi. Maandiko anasema Yesu ni mfano wa Mungu
asionekana.
Kwa hiyo ina maana ya kwamba mmoja katika wale ambao walikuwa wanaambiwa na tufanye mtu kwa mfano wetu ni nani?
Ni Yesu.
Ni Yesu. Yesu ni mfano wa Mungu asiye
asionekana.
Kwa hiyo tayari tumepata mmoja aliyekuwa anaambiwa na Mungu na tufanye mtu kwa mfano ambaye ni nani?
wetu, Ni Yesu.
Soma tusikie.
Mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
Na huyo ambaye aliambiwa na Mungu na tumfanye mtu kwa mfano wetu, maandiko anasema ni mfano wa Mungu asiyeonekana, na maandiko anasema, rudia tena,
Ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
Ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Kwa hivyo kabla viumbe vyote kuumbwa, yeye Alikuwa mzaliwa tayari. Umeshika hiyo point? Kwa hiyo huyu aliye mfano wa Mungu alikuwa mzaliwa kabla ya viumbe vyote kufanya nini?
Kuumbwa.
Kuumbwa. Ina maana ya kwamba viumbe vyote vikiumbwa, ye yupo. Kwa nini? Maana ni mzaliwa wa kwanza kabla viumbe vyote. Yeye hajaumbwa, yeye ni mzaliwa. Ni mzaliwa wa nani? Yeye ni mzaliwa wa nani?
Wa Mungu.
Haya, nipe kitabu cha Methali 8. Anza mstari wa 22. Yeye ni mzaliwa wa nani? Methali 8 mstari wa 22 inasema.
Inasema, Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake.
Safi. Bwana, huyu ni Yesu anazungumza. Tunajuaje ni Yesu anazungumza? Hapo hapo 8:1 inasema.
Je, hekima hali ni hekima.
Kumbe anayeongea hapa ni nani? Ni hekima ndiye anaongea. Huyo hekima ni nani? Nipo Wakorintho. Nipo Wakorintho. Hekima ni nani? Ni Wakorintho ni wa kwanza ama ni wa pili? 1 natumai 26 ama 28 hapo.
Korintho wa kwanza.
Naam.
1:24.
Twende.
Inasema,
Barikiwa.
bali kwa waitwao Wayahudi,
Bali kwao waitwao Wayahudi, kwa Yunani ni Kristo.
kwa Yunani ni Kristo, nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu.
Twende. Ati nguvu ya nani? Soma. Kumbe Yesu ni nani?
Hekima ya Mungu.
Ati ni hekima ya nani?
Hekima ya Mungu.
Kwa hiyo maandiko yanaposema kwenye kitabu cha Methali, huyu anayezungumza pale ni hekima. Kumbe hekima ni nani?
Ni Yesu.
Ni Yesu. Soma tusikie. Sasa rudi Methali 8 soma 22.
Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake,
Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake,
kabla ya matendo yake ya kale,
kabla ya matendo yake ya kale alikuwa pamoja nami. Soma.
Na itukuka tokea milele,
Na anasema nalitukuka tokea Soma.
milele, tangu awali, kabla haijawako dunia,
Tangu awali, Kumbe tangu awali hiyo ni kabla ya kuwepo nini?
Dunia.
Soma.
Wakati visipokuwako vilindi nalizaliwa,
Kabla ya vilindi kuwapo, anasema nalifanya nini?
Nalizaliwa.
Soma tusikie.
Wakati zisipokuwako chemchemi zilizojaa maji,
Kabla ya chemichemi za maji.
kabla milima haijawekwa imara, Kabla ya vilima nalizaliwa,
Soma. Ati kabla ya vilima alifanya nini?
Nalizaliwa.
Kwa hiyo kwa ufupi, kabla ya uumbaji wote Yesu alifanya nini?
Alikuwa.
Soma tusikie.
Inasema alipokuwa hajaiumba dunia wala makonde,
Kabla hajaiumba dunia na kabla ya makonde kuyaumba. Soma tusikie.
wala chanzo cha mavumbi ya dunia, alipothibitisha mbingu na alikuwako,
Soma. Wakati Mungu anathibitisha mbingu, Yesu alikuwa.
Alikuwako.
Soma tusikie.
Alipopiga duara katika uso wa bahari,
Wakati alipiga duara katika uso wa bahari,
alipofanya imara mawingu yaliyo juu, Chemichemi za bahari zilipopata nguvu, Alipoipa bahari mpaka wake,
nipe habari. Soma. Alipokuwa anaipatia hata bahari mpaka wake.
kwamba maji yake yasiasi amri yake, Alipoingiza misingi ya nchi,
Soma. Wakati alikuwa anaweka misingi ya dunia,
ndipo nilipokuwa pamoja naye kama stadi wa kazi.
Ndipo Yesu alikuwa pamoja na Mungu kama stadi wa nini?
Ni stadi wa kazi.
Tulia. Kama stadi wa kazi. Kwa hivyo ina maana ya kwamba Yesu ndiye aliyekuwa pamoja na Baba katika
Katika uumbaji.
Wapi Mungu Roho? Umesikia kitajo?
Hapana.
Waibrania 1:1. Kwa hivyo wanaosema walioumba ni Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho, waongo. Biblia inasema ni Yesu aliye mfano wa nani?
Mfano wa Mungu.
Na Yesu hakusema yeye aliye hekima. Yesu hatujasikia akisema mimi wakati dunia inaumbwa na kila kitu kikiumbwa nilikuwa pamoja na wao. Wao maana yake Baba na Roho Mtakatifu. Hajasema hivyo. Amesema alikuwa pamoja na yeye Na yeye alikuwa pamoja na Mungu.
na Yesu.
Kwa hivyo Yesu alikuwa pamoja na Mungu katika uumbaji. Kwa hivyo ina maana ya kwamba kuna Mungu na kuna Yesu ambaye ni mwanawe. Alizaliwa na nani? Na Mungu. Ndio maana maandiko yanasema anapomleta mzaliwa wa kwanza ulimwenguni. Hebu soma hiyo kwanza, soma Ibrania 1. Anza 1.
Inasema
Teremka mpaka mstari wa 4.
Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana.
Safi. Tulia. Maandiko yanasema Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu Kwa njia nyingi, kupitia kwa manabii kwa njia nyingi na kwa sehemu nyingi.
Kwa sehemu nyingi.
Mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika nani?
Katika mwana.
Ina maana ya kwamba kuna Mungu na kuna nani?
Na kuna mwana.
Soma tusikie.
Aliyemweka kuwa mrithi wa yote.
Na Mungu alimweka mwanawe awe mrithi wa vitu Soma tusikie.
Vitu vyote. Tena kwa yeye aliufanya ulimwengu.
Tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Hakusema Mungu, maandiko hajasema ati Mungu katika wao, akimaanisha Mwana na Roho Mtakatifu alifanya ulimwengu. Maandiko amesema huyo Mungu katika yeye Yesu aliufanya nini?
Ulimwengu.
Soma tusikie.
Kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake.
Huyo Yesu Kristo ni mng'ao wa utukufu wa Baba Na ni chapa ya nafsi yake.
na chapa nafsi yake.
Maana yake ukiona Yesu ni kama umeona nani?
Baba.
Maana Yesu ni chapa ya nafsi ya nani?
Ya Baba.
Ina maana ya kwamba Yesu ako na nafsi yake na Baba ambaye ndiye Mungu ako na nafsi Na hivyo Yesu ni chapa ya nafsi ya nani?
Nafsi yake. Ya Baba.
Ya baba yake. Kama vile ukiona kijana yangu unasema na hii masikio na hii mapua, kweli huyu ni Mutisia. Unaona ni sura, ni mfano, ni chapa ya nafsi ya nani? Yako.
Yako.
Kwa hivyo ndivyo ilivyo Yesu ni chapa, ni mfano na chapa ya nani?
Ya Baba.
Mwenye, ya nafsi ya Mungu mwenyewe. Soma msomaji.
Akivichukua vyote kwa amri ya uwezo wake.
Safi.
Akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume ukuu huko juu.
Twende. Ndiyo.
Amefanyika bora kupita malaika,
Amefanyika bora kupita malaika.
kwa kadri jina alilorithi lilivyo tukufu kuliko lao.
Jina ambalo amerithi ni tukufu kuliko la malaika.
Kwa maana alimwambia malaika yupi wakati wowote?
Maandiko anauliza swali, yeye Mungu alimwambia malaika yupi wakati wote?
Ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa.
Safi.
Tena mimi nitakuwa kwake baba, na yeye atakuwa kwangu mwana.
Ndiyo. Ndiyo.
Hata tena amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni asema,
Wakati Mungu anamleta mzaliwa wa kwanza ambaye amerithi jina tukufu kuliko la malaika, anasema na wamwabudu malaika wote wa nini?
Na wamsujudu malaika wote wa Mungu.
Wamsujudu malaika wote wa Mungu. Kumbe ni Mungu alisema pia malaika wamsujudu ama wamwabudu nani?
Yesu.
Yesu. Kwa nini? Maana amepewa mpaka jina la nani?
Jina la Mungu.
Si kwamba Yesu ndiye Mungu Baba. Yesu ni kupewa, ni kurithi, amerithi jina la nani?
La baba yake.
Jina la baba yake. Ndio maana hapo mstari wa 9 inasema.
Inasema.
Safi.
Nani inasema?
Karibu tu, unaweza pita hivi uketi. Pita hapo, usikuwe na wasiwasi. Karibu sana. Barikiwa. Asoma msomaji.
Inasema.
Twende.
Lakini kwa habari za mwana asema,
Mungu kwa habari za mwanawe asema,
kiti chako cha enzi Mungu.
Ati kiti cha enzi, kiti chako cha enzi nani?
Ni Mungu.
Kwa hiyo nani anamuita Yesu Mungu?
Ni Mungu mwenyewe.
Ni Mungu mwenyewe ndiye amempatia jina Kwa hiyo Mungu kampatia Yesu jina lake na akampatia kiti cha Ndio maana Mathayo 28:18 Yesu anasema, akaja kwa akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na wapi?
Jina lake. Kiti cha enzi. Na duniani.
Nani alimpatia mamlaka?
Ni Mungu Baba.
Ni Mungu, na akampatia jina lake. 17:11 Yohana.
Wala mimi simo tena ulimwenguni.
Yesu anasema mimi simo tena ulimwenguni,
Lakini hawa wamo ulimwenguni.
Lakini hawa wamo ulimwenguni.
Nami naja kwako.
Nani?
Baba Mtakatifu.
Ati nani?
Baba Mtakatifu.
Endelea.
Kwa jina lako ulionipa.
Kumbe Yesu kapewa jina la nani?
La Baba Mtakatifu.
Amepewa jina la Baba Mtakatifu na nani?
Na Mungu.
Na Mungu mwenyewe. Na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo Mungu mwenyewe ndiye amempatia jina lake. Yesu mwenyewe anasema kwa jina lako
Ulilonipa.
Si kwamba Yesu ndiye Mungu Baba. Yesu ni kurithi, amerithi jina la nani?
La Baba.
La baba yake. Hivyo tu rahisi. Kwa hivyo waliohusika katika uumbaji ni Mungu Baba na mwanawe Yesu Kristo. Sio ni rahisi Hiyo ni Biblia tu.
kabisa.
Sasa tuweke roho ya unabii fungu moja. Nipe kitabu, shika hii, unaweza tafsiri. Maana tayari nimeshafungua. Tunasoma kitabu kinaitwa 1SG. Spiritual Gifts. SG. Page 17, paragraph 1, SG. SG.
SG. Haya, mtumishi.
Naam.
Haya, barikiwa.
Inasema,
Ukurasa wa 17 ubeti wa kwanza. Ukurasa wa 17 ubeti wa kwanza. Asoma tusikie.
Inasema, Bwana amenionyesha kwamba
Safi. Bwana amenionyesha kwamba
shetani wakati mmoja
shetani wakati mmoja
alikuwa malaika mwenye heshima mbinguni,
alikuwa ni malaika mwenye heshima mbinguni, na alikuwa karibu na nani?
karibu na Yesu Kristo. Yesu Kristo.
Kwa hiyo kutoka kwa mamlaka ya Yesu Kristo, nani alikuwa amekaribia Yesu Kristo?
Ni Lucifer.
Ni malaika Lucifer. Sasa unaweza uliza swali, Mungu Roho ako wapi hapo? Amepotea. Sasa tutaangalia anaitwaje? Si Mungu Roho. Soma tusikie.
Inasema, uso wake ulikuwa mpole,
Safi. Uso wa malaika Lucifer kabla hajaasi na kuitwa shetani na kutupa hapa duniani, uso wake ulikuwa mpole
ukionyesha furaha kama wale malaika wengine.
na ulikuwa unaonyesha furaha kama malaika wengine.
Paji la uso wake lilikuwa juu na pana, na nilionyesha akili kubwa.
Twende. Na paa hii ilionyesha, wakati ilikuwa kubwa, ilikuwa inaonyesha vile ako na akili kuu.
Akili kubwa.
Soma.
Umbo lake lilikuwa kamilifu,
Na umbo lake lilikuwa kamilifu.
alikuwa na mzao mzuri wa utukufu.
Endelea. Ndiyo.
Na nikaona kwamba Mungu alipomwambia mwanawe,
Wakati Mungu, sikiza kwa makini, wakati Mungu alimwambia mwanawe,
na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
kumbe Mungu aliambia nani tufanye mtu kwa mfano wetu?
Ni mwanawe.
Aliambia mwanawe, ni rahisi tu. Hakumwambia Mungu Roho, alimwambia mwanawe. Wakati Mungu alimwambia mwanawe, soma tusikie,
Na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
na tumfanye mtu kwa mfano wetu.
shetani alimwonea Yesu wivu.
Ati shetani alifanya nini?
Alimwonea Yesu wivu.
Alimwonea Yesu wivu. Soma tusikie.
Alitaka kushauriwa kuhusu malezi ya mwanadamu.
Alitaka kushauriwa kuhusiana na uumbaji wa mwanadamu. Soma tusikie.
Alijawa na husuda, wivu na chuki.
Ndiyo. Akajawa na husuda, wivu na chuki. Safi.
Alitamani kuwa juu zaidi mbinguni,
Alitaka kuwa zaidi juu mbinguni. Alitaka kuwa katika cheo cha juu zaidi mbinguni,
karibu na Mungu na kupokea heshima kuu.
Ati alitaka kuwa karibu na nani?
Karibu na Mungu.
Maana ni nani alikuwa karibu na Mungu?
Ni Yesu.
Ni Yesu. Malaika Lucifer alikuwa karibu na nani?
Na Yesu.
Na Yesu katika cheo. Soma tusikie.
Mpaka wakati huu mbingu zote zilikuwa katika mpangilio, maelewano na utii kamili kwa serikali ya Mungu.
Soma. Tulia. Kwa hiyo serikali ya Mungu ilikuwa nzuri, lakini shetani akaingiza shida. Malaika Lucifer aliyekuwa katika cheo cha pili akaleta shida mbinguni. Cheo cha tatu, samahani. Sasa nashangaa kama malaika Lucifer ndiye alikuwa cheo cha tatu, Mungu Roho alikuwa wapi? Ana cheo tena? Si kwamba ana cheo. Shida inaingilia wapi? Sasa hapo ndio tunaenda fungu lingine ambalo watu wanaitumia vibaya. Si unaona Biblia iko wazi ya kwamba aliyehusishwa katika uumbaji ni
Yesu.
Ni Yesu. Ndiye aliye mfano wa Mungu. Kwa hivyo Mungu aliposema na tumfanye Mungu, tumfanye mtu kwa mfano wetu, alikuwa anaambia nani?
Yesu.
Mwanawe Yesu Kristo. Tuko pamoja eh?
Naam.
Kwa hivyo wale ambao wanaamini utatu watatuambia Mungu Roho wapi katika Biblia ni mfano wa Mungu asiyeonekana? Wapi Mungu Roho ni mfano wa Mungu? Wapi? Lakini hutapata. Sasa msomaji, fungu la pili ambalo watu walitumia vibaya, nipe simu niendelee kutoa nukuu nyingine wakati tuendelee kusoma Biblia, niwe tayari nimetoa.
Naam.
Msomaji, nipe kitabu ni kile cha Mathayo 28, fungu lingine wanaitumia vibaya.
Naam.
Kitabu cha Mathayo, Mathayo 28:19, soma hiyo.
Inasema, basi enendeni
Safi. Yesu akasema, basi nendeni
mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
mkawafanye mataifa yote kuwa nani?
Wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba
Ndiyo. Mkiwabatiza kwa jina la Baba
na Mwana na Roho Mtakatifu.
Ati kwa jina la Baba na Mwana na Roho Majina ama jina?
Mtakatifu. Ni jina.
Kwa hivyo Yesu alisema nendeni mkawabatize kwa jina la nani?
La Baba Na Mwana Na Roho Mtakatifu.
Na nani? Na nani? Twende.
Inasema na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru nyinyi.
Tulia. Sasa wengi wakisoma hii andiko watakwambia, unaona, tumeambiwa tukabatize Kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Hii inamaanisha ya kwamba hao ni Mungu watatu wanaotengeneza Mungu mmoja, si watasema hivyo? Lakini hapo umesikia andiko ikisema ende ukawabatize kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Imesema hivyo?
Hapana.
Hapana, ni wanadamu wanataka kuongeza mawazo yao na dhana zao, nadharia zao kwenye maandiko, wakati maandiko yenyewe yako wazi, yamesema ukawabatize kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni jina moja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa tunafaa kuuliza Biblia, katika watatu nani ndiye Mungu? Si hivyo tunafaa kuuliza?
Naam.
Hao wengine ni nini ama ni nani? Si hivyo tunafaa kuuliza?
Kabisa.
Sasa hao watatu wametajwa, tuulize Biblia. Wakorintho wa kwanza 8:6, soma.
Wakorintho wa kwanza 8:6.
8:6. Barikiwa.
Inasema hivi.
Twende.
Lakini kwetu sisi, Mungu ni mmoja tu Baba.
Lakini kwetu sisi aliye Kwa hivyo Mungu wetu ni mmoja ambaye ni nani?
Ni Baba.
Kwa hivyo si Baba, Mwana na nani?
Roho Mtakatifu.
Kwa hivyo Mungu wetu mmoja ni nani?
Ni Baba.
Ati Mungu wetu mmoja ni nani?
Ni Baba.
Ni Baba. Lakini leo kuna watu ambao wanasema Mungu mmoja is equals to Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Wakikamatana wanaitwa Mungu Lakini hiyo ni uongo.
Mungu mmoja.
Biblia inasema ya kwamba kwetu sisi Mungu ni mmoja aliye nani?
Aliye Baba.
Waefeso 4. Kwa hivyo katika watatu wametajwa Baba, Mwana na Roho. Aliye Mungu ni Baba, ndiye Mungu. Yesu ni mwanawe, lakini amerithi jina la baba yake. Yohana 5:43, maandiko anasema, Yesu anasema nimekuja kwa jina la Baba wala hamnipokei.
yangu,
Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe mtampokea, Unaona?
huyo unampokea huyo.
Kwa hiyo Yesu alikuja kwa jina la baba yake. Kwa hiyo Mungu akiitwa Yehova, Yesu akiitwa jina hilo ataitika, maana jina la nani?
La baba yake.
La baba yake. So Yesu ni mwana wa Mungu katika asili, yeye ni Mungu kwa sababu katika asili ni mwana wa Mungu. Maana mtoto wa nyoka ni
nyoka,
mtoto wa mwanadamu Kwani mwana wa Mungu atakuwa nani?
ni mwanadamu. Ni Mungu.
Atakuwa Mungu katika asili, lakini katika nafsi si ati kwamba yeye ndiye nani?
Yeye ndiye Mungu.
Si kwamba yeye ndiye Mungu. Msomaji, ni kama vile katika fundisho ambalo nilifundisha lililopita sehemu ya kwanza, kuangalia mafungu ambayo linapotolewa, watu wanayapotoa, watu wanaoamini utatu wanayapotoa.
Naam.
Tuliona ya kwamba jina ama kama vile Adam katika kitabu cha Mwanzo 5, wakati Mungu alimuumba na akaumba Hawa mkewe, aliwaita jina lao Adam. Lakini ukiulizwa Adam ni nani, utasema ni yule mwanaume, si ndio?
Kabisa.
Lakini Hawa ni Adam katika asili, lakini katika nafsi yeye ni Hawa. Lakini kwa sababu alitoka ndani ya nani? Ya Adam, ako na asili ya nani? Ya Adam. Kwa hivyo katika asili yeye ni nani? Ni Adam. Lakini katika nafsi aliye Adam ni nani? Ni yule mwanaume ndiye anaitwa Adam.
Hawa.
Tuko pamoja eh?
Naam.
Hawa ni kurithi, amerithi jina la mumewe, maana ako na asili ya nani? Ya mumewe. Natumai nimeeleweka. Ndivyo ilivyo na Yesu, maana Yesu ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote na ni mzaliwa wa Baba. Mungu anapomleta duniani Yesu, anamleta kama mzaliwa wa kwanza wake, amezaliwa na Mungu. Na kwa sababu hiyo anapokuja duniani, na kwa sababu alitoka kwa Baba na alitoka ndani yake, ina maana ya kwamba ako na asili yake. Sisi tuko na asili ya wanadamu, sisi ni wanadamu, lakini Yesu ako na asili ya Mungu, maana yeye ametoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu. Sasa msomaji, soma hiyo ambayo nilikuwa nasema.
Naam. Waefeso 4.
Waefeso 4:6, twende.
Inasema hivi.
Safi.
Mungu mmoja, Mungu mmoja ni baba wote.
Maandiko yanasema Mungu naye Kumbe Mungu mmoja kwa mujibu wa hii andiko ni nani?
Ni Baba.
Ni Baba. Yesu ni mwanawe, ni jina ako nalo la baba yake. Msomaji, ndio maana Yesu alipokuwa anaongea kwenye kitabu cha Yohana 20 na mstari wa 17.
Naam.
Soma hiyo.
Yohana 20 inasema Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba,
Yesu akamwambia, usinishike, maana sijapaa kwenda kwa baba yangu,
lakini nenda kwa ndugu zangu ukawaambie, Ninapaa kwenda kwa baba yangu,
Kawaambia nini? Ninapaa kwenda kwa baba yangu naye ni baba yenu,
naye ni baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu,
kwa Mungu wangu naye ni Mungu.
ni Mungu wenu.
Soma tusikie. Tulia. Kwa hivyo Yesu ako na baba yake ambaye ni baba yetu, kwa Mungu wake ambaye ni Mungu Kwa hivyo Yesu alijua Baba wa mbinguni ndiye nani?
Mungu wetu.
Ndiye Mungu, ndiye Mungu.
Ndiye Baba.
Yohana 17:3.
Inasema, na uzima wa milele ndio huo,
Safi. Na uzima wa milele ndio huu,
wakujue Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma.
na nani? Kwa hivyo Yesu alijua kuna Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyetumwa na Mungu. Tayari nimekutafsiria. Haya, ni kitabu ambacho tunataka kusoma kinaitwa HM. Kitabu kinaitwa HM. Ndio nataka tusome. Msomaji, kabla tujasoma kitabu hiki, naomba unipe kitabu ambacho, na ukumbuke tunaangalia Mathayo, nipe kitabu cha Wakorintho wa pili 13:14. Kwa hivyo hawa watatu, mmoja ndiye anaitwa Mungu na huyo ni Baba. Yesu ni mwanawe, lakini amerithi jina la baba yake. Watatu ni nani? Msomaji, kwanza soma hiyo.
Naam. Inasema
Wakorintho wa kwanza ngapi unasoma?
Wakorintho wa pili 13:14.
Wakorintho wa pili, samahani. Twende.
Neema ya Bwana Yesu Kristo
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo.
na pendo la Mungu.
Kwa hivyo tumeona kwamba kuna Yesu Kristo na kuna pendo la Mungu. Ina maana ya kwamba huyu Yesu si ati anatajwa kama ndiye Mungu. Tumeambiwa kwamba neema ya Bwana wetu Yesu Kwa hivyo Yesu ni Bwana kwetu, si ndio?
Yesu Kristo. No.
Asoma tusikie.
Na pendo la Mungu
Na pendo la Mungu. Soma tusikie.
na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote.
Na ushirika wa Roho Mtakatifu. Si umesikia Mungu amewekwa kando? Si umesikia Roho Mtakatifu amewekwa kando?
No.
Na si umesikia Yesu amewekwa kando kama Bwana wetu?
Kabisa.
Ndio maana ile Wakorintho wa kwanza ambayo tulisoma 8:6 inasema kwetu sisi Mungu ni mmoja aliye Baba, ambaye vitu vyote vinatoka kwake, nasi tunaishi kwa yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo, si ndio?
Aliye Baba, naishi kwake. Naam.
Na tuliona ya kwamba huyu Yesu Kristo ni mwana wa nani?
Mwana wa Mungu.
Ni mwana wa Mungu. Tunasoma kitabu ambacho kinaitwa The Home Missionary, umishonari wa nyumbani. The Home Missionary. Ukurasa gani unasoma mtumishi? Tarehe hiyo kitabu iko na tarehe, unaiona?
July 1.
Tunasoma tarehe ngapi?
July 1897.
Tarehe ni Julai mwezi wa 7 tarehe 1, si ndio?
Naam.
Alafu mwaka 1897, mwaka wa 1890 na Haya,
1897. saba. At paragraph 16.
Paragraph Paragraph ya 16.
16.
Asoma tusikie.
Inasema kabla ya kuacha Kristo,
Safi. Kabla ya Kristo kuacha nini? Soma.
Kabla ya kuacha Kristo aliwapa wafuasi wake ahadi chanya kwamba,
Angalia, kabla ya Kristo kuacha wanafunzi wake aliwapatia ahadi. Ahadi gani? Soma tusikie.
baada ya kupaa kwake atawapelekea Roho Mtakatifu.
Soma. Atawapelekea Roho Mtakatifu.
Basi enendeni, alisema, mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba Mungu,
Soma. Soma. Mkiwabatiza kwa jina la Baba. Wanasema huyo Baba ni nani?
ni Mungu wa kibinafsi,
Soma tusikie. Huyo ndiye Mungu wa kibinafsi, personal God. Mungu mmoja ambaye ni Baba wa binafsi. Kwa hiyo katika nafsi Baba ndiye Mungu. Soma tusikie.
Na mwana mkuu na mwokozi wa kibinafsi,
Na mwana. Kwa hiyo jina la Baba Mungu, jina la Baba Mungu, jina la nani?
La mwokozi wa kibinafsi,
La mwokozi wa kibinafsi, jina la mwana ambaye ni mwokozi wa kibinafsi. Endelea.
Na Roho Mtakatifu aliyetumwa kutoka mbinguni,
Na Roho Mtakatifu aliyetumwa kutoka wapi?
kutoka mbinguni, kumwakilisha Kristo.
Ndiyo, Kumwakilisha Kristo. Achia pale. Huyu Roho Mtakatifu ni nani? 8:9 Wakorintho wa kwanza. Kwa hivyo kwa jina la Baba Tunapobatizwa kwa jina la Baba, tunabatizwa kwa jina la a personal God, Mungu wa binafsi, personal God, Mungu wa nafsi, nafsi moja, Mungu mmoja, personal God, Mungu wa kibinafsi. Alafu jina la Mwana ambaye ni Mwokozi wetu, alafu jina la Roho Mtakatifu aliyetumwa ulimwenguni kumwakilisha Kristo mwenyewe. Msomaji?
Naam.
Haya, nipe Warumi 8:9. Soma hiyo.
Inasema, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho.
Safi. Ehe, sisi hatufuati mwili, Twende.
Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake.
Yule ambaye ana roho wa Mungu, ana roho wa Kristo, huyo si wake. Kumbe roho anaitwa roho wa nani?
Roho wa Kristo.
Na anaitwa pia roho wa nani?
Roho wa Mungu.
Basi ni hivyo. Kwa hivyo Roho Mtakatifu haitwi Mungu Roho, anaitwa Roho wa Mungu ama Roho wa Kristo. Alafu niwaulize swali, roho wako ni nafsi ingine nje na wewe? Ni mtu mwingine kando na wewe? Hapana, ni mtu ambaye bado ni wewe, ni wewe. Nikupe mfano, msomaji.
Naam.
Wakorintho wa kwanza 8, Wakorintho wa kwanza 2, samahani, 11.
2:11, Korintho wa kwanza.
Wakorintho wa kwanza 2:11 inasema,
Inasema, maana ni nani katika binadamu
ni nani katika binadamu
ayajue mambo ya binadamu
anayejua mambo ya binadamu?
ila roho ya binadamu iliyo ndani yake?
Kumbe roho ya binadamu iliyo ndani ya mwanadamu inajua mambo ya nani?
Ya binadamu.
Eh? Roho inajua ikiwa ndani yako, inajua mambo yako, ikiwa ndani yako inajua. Kwa hivyo ina maana ya kwamba ikiwa ndani yako iko na nafsi, maana inajua.
Kabisa.
Hao ni watu wawili?
Hapana.
Haya, endelea kusoma.
Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna yafahamuye
Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna anayeyafahamu ila roho wa nani?
ila Roho wa Mungu. Roho wa Mungu.
Kwa hivyo vile roho wa mwanadamu anajua mambo ya mwanadamu, ndivyo roho ya Mungu inajua mambo ya nani?
Mambo ya Mungu.
Si unaona? Mungu analinganisha roho ya mwanadamu na roho ya nani? Ya Mungu. Kwa hivyo mahali popote utasikia mtu akikwambia roho inahuzunika, roho anahuzunika, roho anafundisha, muulize, si hata roho ya mwanadamu inajua mambo ya mwanadamu? Ah, sasa nikuonyeshe kitu kingine. Nipe Danieli 7. Danieli 7, mtumishi. Jibu mstari wa 15, hebu angalia kama ndio hiyo. Danieli 7:15.
Naam.
Asoma tusikie.
Inasema, basi mimi Danieli, roho yangu ilihuzunika mwilini mwangu.
Safi. Mimi Danieli, Nikuulize hivi, roho ya Danieli ikihuzunika, Danieli alikuwa ametulia kwa anahuzunika, si ndio? Ha? Si ndio? Danieli yeye alikuwa ametulia, roho yake ikiwa ndani yake inahuzunika kivyake tu. Danieli yeye ametulia, si ndio?
Hapana. Hapana.
Kwa hiyo yeye alikuwa anahuzunika, si ndio?
Naam.
Ni hivyo, ni rahisi. Ikiwa hata roho ya mwanadamu ikiwa ndani yake inahuzunika, na roho ya Mungu. Umeshika hiyo point? Hey, sasa sikia. Nipe kitabu ni kile cha Danieli 2, soma 3.
Inasema hivi, Danieli 2:1.
Anza hata 1. Haya.
Inasema, hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadneza, Nebukadneza aliota ndoto, na roho yake ikafadhaika.
Safi. Twende. Na roho yake ikafadhaika. Niwaulize, Nebukadneza mnaonaje? Huyo mfalme ambaye aliota ndoto. Baada ya kuota ndoto, roho yake ilianza kufadhaika, si ndio? Sasa ikifadhaika, yeye alikuwa ametulia, hakuwa anafadhaika, si ndio?
Hapana.
Eh? Ni yeye tu anafadhaika, si ndio?
Kabisa.
Eh. So kumbe roho ya mwanadamu inaweza fanya nini?
Fadhaika.
Inakuwa kama nafsi ikiwa ndani yako inafadhaika. Ni vivyo hivyo Yesu alisema, nipe kitabu cha Mathayo, Luka 24:39. Alisema roho haina mwili na nyama, lakini inaweza fadhaika. Kwa hivyo roho ikiwa ndani yako inafadhaika. Kwa hivyo roho ya Mungu pia inaweza fanya nini? Inaweza jua.
Inaweza kuwa na hisia kama vile roho ya mwanadamu iko na hisia.
Iko na hisia.
Soma hiyo.
Akawaambia, mbona mnafadhaika?
Akawaambia, mbona mnafadhaika?
Na kwa nini mnaona shaka mioyoni mwenu? Tazameni mikono yangu na miguu yangu,
Yesu akasema, tazameni mikono yangu na miguu yangu, mimi ni mwenyewe.
ya kuwa mimi ni mwenyewe. Nishikeni, shikeni, Muone, kwa kuwa roho haina mwili, roho haina mwili na mifupa kama mnavyoiona mimi kuwa nayo.
Akasema, nishikeni, shikeni. Ati nini? Soma. Tulia. Sasa watu wakisikia ati roho iko na personality ama iko na nafsi, sasa hii inatisha watu, kwa sababu ati wanaanza kufikiria kwamba ati mbinguni tutapata Mungu Baba ameketi, Mungu Mwana ameketi, na Mungu Roho Mtakatifu ako na kiti hapo ameketi pia. Hapana, roho haina mwili na nini na mifupa haina.
Hai.
Lakini Mungu Baba ukisoma Danieli 7:9 tunaona ako na nywele, ako na kichwa, nywele za kichwa chake tunaambiwa, na tunaona
Ameketi
viti vya enzi vikapangwa na akaketi kwa kiti, hukumu ikawekwa, vitabu ikafunguliwa.
kwa kiti, vikafunguliwa.
Hiyo ni Danieli 7 mstari wa 9 mpaka mstari wa ngapi? Wa 10, si ndio?
Naam.
Alafu kiona mstari wa 13 maandiko yanasema mmoja aliye mfano wa mwanadamu, hiyo si Yesu, akaja pamoja na mawingu ya mbinguni, akaja kwa mzee wa siku.
Naam. Mzee wa siku.
Unaona? Kwa hivyo wapendwa, angalia. Kwa hiyo ni rahisi kuelewa Biblia kama unataka kuelewa. So fungu la Mathayo 28:19 haimaanishi kwenda kubatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ati hao watatu wanaeleza Mungu mmoja. Inamaanisha hivi ya kwamba jina la Mungu, jina la Baba ndiye Mungu, Mwana ni Mwokozi wetu na ni mwana wa Mungu na ni Bwana wetu. Roho Mtakatifu ni Roho wa Mungu na ambaye alipeana kwa Yesu bila kipimo, 3:34 Yohana. Huyo Roho alipeana kwa Yesu bila kipimo, na hiyo ndio maana pia anaitwa Roho wa nani?
Wa Kristo.
Wa Kristo. Alafu ukisoma sasa, teremka pia kidogo usikie.
Inasema kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu huyanena maneno ya Mungu, kwa sababu hamtoi Roho kwa kipimo.
Safi. Yeye aliyetumwa na Mungu. Safi. Kwa hiyo yeye Roho aliyepewa hana kipimo. Soma tusikie.
Baba mpenda Mwana, naye amempa vyote mkononi mwake,
Baba mpenda Mwana, naye Baba amempatia vyote mikononi mwake, mpaka amempatia Roho.
na Roho wake.
Soma.
Amwaminie Mwana yuna uzima milele
Twende. Na yule atakayemwamini Mwana atapata uzima.
wa milele, asiyemwamini Mwana hataona uzima,
Safi. Na atakayekosa kumwamini Mwana hataona uzima.
bali ghadhabu ya Mungu inamkalia
Tulia, maana Mungu amemkabidhi vyote, mpaka uzima amemkabidhi. Baba mbinguni amempatia uzima, amempatia Yesu uzima, amempatia vyote, amempatia mpaka roho wake. Huyo roho wake alipopewa anatupatia sisi, si ndio?
kabisa.
Alipopewa huyo roho, si anatupatia sisi pia?
Naam
Alipopewa uzima, si bado anatupea hiyo uzima?
kabisa.
Aya, msomaji, nipe kitabu cha Yohana 20:22 inasema.
Naam. Yohana 20:22
Yohana 20:22 inasema, ndiyo.
inasema hivi, naye akisha kusema hayo
Naye akiisha kusema hayo,
akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu.
akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Sasa swali kwa wana utatu. Je, wakati Mungu aliwavuvia pokeeni Roho Mtakatifu, ni Mungu alitoka ndani ya Yesu ama ni Roho?
Hapana.
Si ni Roho Mtakatifu alitoka ndani ya Yesu?
Naam.
Ni Mungu Roho?
Hapana.
Hapana, si Mungu Roho, ni Roho wa Mungu alitoka ndani ya Yesu, Roho wa Kristo. Maana alipewa ili afanye nini? Atupatie sisi. Amepewa uzima atupe sisi. Amepewa Roho atupatie sisi. Amepewa mpaka utukufu ili atupatie sisi.
Sisi.
Kwa andiko gani? Yohana 17 anza 20. Anza hata 21, barikiwa.
21.
Yohana 17:21 inasema.
Inasema hivi, wote wawe na umoja kama wewe,
Safi. Wote wawe na umoja kama wewe,
Baba ulivyo ndani yangu,
kama vile Baba wewe ulivyo ndani yangu, nami ndani yako, hao nao wawe ndani Kwani tukiwa ndani ya Yesu tunatengeneza Yesu ama tunatengeneza Mungu?
nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ndani yetu.
Sisi tunabaki ni wale wale tu wanafunzi wa nani?
Wa Yesu.
Kwa hiyo katika nafsi kila mtu ako na nafsi lakini tukiwa hivi si tuko na
Nafsi yake, umoja
Tunafaa kuwa na umoja, hata kushirikiana kupeleka injili mbele.
mbele.
Yesu akasema hawa wawe na umoja kama vile mimi na wewe Baba tulivyo, na kama vile wewe Baba ulivyo ndani yangu na mimi ndani yako, hawa nao wanafunzi wangu wawe ndani Soma.
Wawe na umoja ndani yetu, Ili ulimwengu upate kusadiki kwamba Wewe ndiye ulinituma.
nini? Safi.
Nami utukufu ule ulionipa,
Nami utukufu ule ulionipa
nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja.
Nimewapatia wao ili wawe na umoja kama sisi vile sisi tulivyo Kumbe umoja ulio kati ya Yesu na Mungu Baba ndio umoja ambao ulio katikati ya wanafunzi wa Yesu pamoja na Yesu na Baba, si ndio?
umoja. Kabisa.
Kwa hiyo Yesu alipewa utukufu ili wawe na umoja na Baba, na huo utukufu nao akatupatia sisi ili na sisi tuwe na umoja na wao na pia tuwe na umoja sisi kwa sisi, Unaona?
na wao, kwa sisi kwa sisi.
Kwa hiyo alipewa pia utukufu na akaamua kutupatia huyu utukufu. Kwa nini tuwe na umoja sisi kwa sisi? Lazima tuwe na utukufu ambao Yesu alifanya nini? Alitupatia sisi. Mmoja akikosa huo utukufu hatutakuwa na umoja. Hatutakuwa nao. Tuko pamoja eh? Wawili hawawezi kutembea pamoja wasipopatana. Kwa hiyo ili tuwe na umoja na Yesu na umoja na Baba, lazima tushirikishe umoja, atushirikishe kitu ambacho kinaitwa utukufu, na utukufu ule ndio unafanya tuwe ndani ya Baba, Baba ndani yetu, ndani ya Yesu, Yesu ndani yetu, na sisi wote tuwe na umoja, na tuwe na umoja na Baba, na tuwe na umoja na Yesu. Tuko pamoja eh?
Naam.
Haya, utukufu huo ambao alipewa, ili alipopewa unasaidia ili kwamba wawe na umoja. Yesu awe na umoja na Baba, na sisi tulipopewa tuwe na umoja na tuwe na umoja na Baba na Yesu. Msomaji, kitabu cha Yohana wa kwanza 4:12. Yohana wa kwanza 4:12. Barikiwa.